Kwa anachofanyiwa Harmonize, jamani, kuna kuchunwa alafu kuna kushambuliwa. Sasa kwa kaka yetu Rajabu anashambuliwa lakini hachunwi. Yani kitendo cha kumpa zawadi lakini pia kuendeleza huduma kwa Paula ni kama kitendo cha utakatishaji wa pesa kwa Harmonize. Hatukatai kwamba Harmonize kwa sasa inabidi amchukulie kama mtoto wake Paula na inabidi amheshimu na kumpenda, lakini sasa jamani, kitendo cha Harmonize kwa sasa pia kutoa huduma na kuwa na mwendelezo wa kumpa zawadi za kutosha Paula kwa sababu ya kuendeleza ule upendo na kujionyesha kwamba labda ni kweli kabisa na true love na mtoto wake, ni kitendo cha akili ambayo inatumika kwa mtoto na mama kwa lengo la kumshambulia kaka yetu Harmonize ili mradi aendeleze kutoa pesa. Sasa unajiuliza kama Harmonize anampa pesa Kajala na ni kila siku na ni lazima atoe huduma ya kila siku, lakini pia ni lazima atoe huduma ya kila mwezi. Of course sasa imekuwa ni kama mtaji kwa dada yetu Kajala. The same pia ukienda kwa mtoto Paula ambaye yeye anamtegemea Harmonize kama baba yake mzazi. I say hii ni mbaya, na ndio maana nakwambia kabisa kwamba kuna mtu anashambuliwa lakini hajajitambua. Yeye Harmonize anavyoona ni kama anamfurahisha Kajala, lakini kumbe ni akili ambayo mama na mtoto wameamua kuitengeneza. Yaani jamani, nakwambia kabisa kwamba ndo maana Harmonize na Kajala ukiniambia kwenye issue ya ndoa, basi ndoa itachukua muda sana kutokea, na hata ikija kutokea ndoa ya Kajala na Harmonize, basi nikwambie kwamba hiyo itakuwa ni ndoa ya kibiashara ambayo Kajala atakuwa ameamua kukubali kwa lengo la kuingiza maokoto kama yuko serikalini. Sasa akili ni nyepesi sana ambayo Harmonize anashindwa kuelewa. Kajala ni lazima awe karibu na mtoto wake, na kama unavyoweza kuona, na chochote ambacho anapewa Kajala ni lazima mtoto wake pia na yeye apewe, na ndio maana kumekuwa na ukaribu mkubwa sana kati ya Kajala na mtoto wake, na lengo anajua kabisa kwamba yani Harmonize akiona kwamba labda Kajala yuko karibu na mtoto wake ni lazima atawafanyia kitu ambacho kiko sambamba, yani hawezi akamnunulia zawadi Kajala afu akamwacha mtoto wake, na kama unavyojua mtoto ni lazima adeke kwa baba yake. Lakini tukipiga hesabu Marioo ni kama ana kazi nyepesi sana ya kumlea Paula, yani asilimia kubwa na pesa nyingi zinatoka kwa Harmonize ambaye amekuwa akilea familia. Yeye Harmonize anafanya jukumu la kumlea kama mtoto wake, kwa sababu huwezi ukamtenga mtoto, ni lazima umuonyeshe mapenzi ya dhati hata kama ni mtoto wa kambo. Kwa hiyo Harmonize kwa sasa anaingia kwenye mtego ambao ni mwepesi sana kuweza kugundulika kwamba Kajala na Paula wanamchezesha Harmonize. Lengo ni kumshambulia na kumtakatisha pesa zake, na sio mapenzi ambayo tumekuwa tukiamini kwamba Kajala anampenda Harmonize. Jamani, huu ni ushambuliaji ambao unaendelea kumuumiza kaka yetu Rajabu. Sema sasa tukimwambia na tukizungumza anatuona kwamba sisi ni wachonganishi, hatupendi mahusiano yake, tunataka kumharibia, lakini mwisho wa siku ningependa tukutane kwenye comment.